Have attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Kufanya kazi na Willy Paul ilikuwaje?
Ya Willy Paul ni rafiki yangu sana na nishakuja mara kibao Kenya, watu kwa tunaonana lakini hatukubahatika kufanya kazi. Kuna kipindi tulitaka tufanye remix ya ngoma yake moja hivi, lakini hatukufanya pia. So tulikuwa tunapishana. By the time anakuja mimi naambia, mimi ndo naondoka. So ile wakati tumekuja ilikuwa ni Wasafi Festival I think. Yeah, akanicheki nikamwambia niko town, so akanifuata nikaenda kwenye studio yake ndo tukarekodi ule wimbo.
Okay.
Yeah.
Uliwahi kufanya kazi pia na Khaligraph Jones.
Yeah.
Kutokea kama issue fulani ile ngoma ikatolewa kwenye YouTube.
Yeah, kwenye YouTube.
Mmefikia wapi, labda mlimaliza issue?
No, Khaligraph ni mshikaji wangu sana, ni my brother. Sikujua till today, sikujua ilitokea kitu gani mpaka alishusha kwenye YouTube na nini. Lakini no, sijaijua na sijaimuuliza naye wala hakuwahi kuniambia.
Hujaijua? Hujaimuuliza?
Lakini tushakutana Mombasa na tukaperform na watu walikuwa na vibe.
Na hamkubonga story ya hiyo video kuitoa kwa YouTube?
No, wala hatukuongea. No, hatukuongea.
So hiyo ngoma imeenda na upepo.
No, imeenda tu hivyo. Lakini ninachoshukuru kwamba hata Tanzania pia wanapenda na pia bado tuko na good connection pia na Khaligraph.
Do you wish to do?
Na kuna kazi zingine ambazo tumefanya.
Okay. Kwa hivyo
Yeah, kuna kazi nimefanya na Khaligraph inaitwa Mafisi. Yeah, so nazo ngoma ambazo nimefanya na Khaligraph.
ehe.
Lakini pia Mafisi, yeah.
Mafisi. Mnaongelea nini hapo?
Yeah, ni idea moja kali sana.
Vanny Boy, ulituletea sifa sana, ukatuletea BET.
Yeah.
Since then sijasikia labda kama umepata any nomination ya tuzo kubwa.
Yeah, nafikiri mwaka jana nimeshinda kwenye best vocalist.
Okay.
That was African Entertainment Awards zile zinafanyika New Jersey.
Okay.
So sasa hivi naangalia this year kwamba kutoka labda kuna tuzo gani au nini, lakini naona kabisa 2019 nimeanza vizuri. 2019 naona kama ni mwaka mzuri kwangu kwa sababu nimeuingia vizuri. Ingawa mwaka uliopita kidogo niliumaliza kiutata utata, lakini huu nimeingia vizuri. Kazi nyingi zipo ndani nzuri pia.
Okay.
So natetema hiyo inafanya vizuri. So naona njia iko safi sana ya 2019. So
Nimesikia tetesi kwamba kuna lebo fulani kubwa sana inataka kusaini.
no, that's not true. That's not true.
Vanny Boy.
Yeah.
Niambie chini ya carpet basi.
Yeah.
Hamna watu wamekuapproach kiukweli tu.
Yeah, kuna watu wanacheki, lakini sasa sidhani kama ni vizuri kuongea.
Kama mfano kama na si hawana
Sidhani kama ni vizuri kuongea kwa sababu unajua mzazi, unajua kuna vitu vingine ambavyo ukiviongea in public, lakini vitu vingine vinakuwa siri sometimes. So kuna watu ambao, yeah, of course, nje, deal za nje, lakini sasa management yangu inaniambia kwanza ngoja kwanza, kwa sababu hatuwezi kukurupuka tu labda oh wamekutaka hawa, wamekutaka hawa, so we need to,
Kwa hivyo wapo. Okay. Okay. Ikiwa je wakikubali uko set wewe?
no, it depends.
Okay.
Yeah.
Kuna tetesi kwamba Mavoko anarudi WCB, umesikia hiyo story?
Hiyo story. Kwanza story ya Mavoko bana, story ya Mavoko mimi naiona tu kama ambavyo naiona watu wengine. Yeah, Mavoko ni my brother Wasafi, so mimi naona tu kama watu ambavyo wanaona hivyo na mimi naona hivyo hivyo tu.
Ngoja kuwa mkweli brother.
Yeah.
Hujasikia yani kabisa kwamba mshikaji anataka kuja
No, sijajua kama alitoka pia. Yeah, so sikujua kama alitoka au kama anarudi.
Wewe unakwepa?
Kwa hiyo labda angenisaidia meneja Makame, ndo anajua wasanii waliotoka na walioingia.
Huwa mnabonga, mnapiga story sana.
Lakini mi yeah, huwa tunaongea. Huwa tunaongea. Yeah.
Okay. So Harmonize yuko na EP, Diamond alifanya uzinduzi wa albamu yake.
Yeah. Wa album. Mimi nafikiri nitatoa album huu mwaka.
Tutarajie nini kwako? Unafikiri ama una
Nafikiri nitatoa album kwa sababu gani nasema nafikiri? Na nyimbo nyingi sana ndani.
Du.
Na nikisema nianze kuzitoa yani naona sijui itakuwaje sababu ziko nyingi sana.
I see.
So I think nataka nitoe album huu mwaka. And I'll do that if God wish.
All right. Upande wako wa kushoto ni pale Mwenyezi Mungu alikupatia ubavu wako wa kushoto. Yani ulipokaa kushoto kwako ni ubavu wa kushoto amekaa yule ambaye Mwenyezi Mungu alikutunuku. Dada yetu, naomba kidogo wasalimie wa Kenya.
Yeah. Say hi.
Wasalimie wa Kenya.
Ongea na Wakenya.
Kwa hiyo ambao ni shabiki wa Mambo Mseto, hivi karibuni kama una follow Vanny Boy kwenye mtandao utamcheki, yani most of the time mshikaji yuko na mpenzi wake ameng'aa. By the way amekuzidishia kung'aa.
Kweli eh?
Anyway, wasalimie wa Kenya.
Hello Kenya, mambo vipi? Leo nipo ndani ya Kenya, ndo mara yangu ya kwanza. It's my first time, so you have to come and support me. Nitafurahi sana.
Wanakuhitaji? Wanakuhitaji.
Rayvanny, I'm here.
Inakuwaje kudate tu jamaa ambaye ni celebrity?
She's a presenter by the way. Ndio maana alikuwa presenter.
Alikuwa radio presenter?
Alikuwa TV presenter.
Alafu ukamtoa huko.
Yeah, nikamwambia mtulia kwanza.
Umemtuliza nyumbani ama umempatia kazi nyingine?
No, kuna biashara masuala.
Biashara. Vipi kudate tu jamaa? Songea kwenye mic. How does it feel?
Ni safi tu yani.
So sasa mimi nitakuuliza wewe hili swali.
Mshikaji anapangaje kuhusu ndoa? Maana tayari Mungu amewapatia mtoto.
Ndoa ipo kwenye mipango yangu mimi na mwenzangu, kwa sababu unajua huwezi tu kukurupuka, lazima kuna vitu ambavyo wenyewe mmejiwekea malengo yenu, so mkiyatimiza then vitu vingine yapo mengi.
Hayo malengo ni gani? Wewe una malengo gani?
Kila binadamu hamna mtu ambaye
Jamani, Mungu ashawapa mtoto. Mnangoja nini?
kuna vitu sisi tumejiwekea.
Vanny Boy, chukua hiyo mic kidogo.
Ujue swala la ndoa bana. Nafikiri sio muda mrefu. Huu mwaka hautapita bana.
Kuna ugumu gani?
Huu mwaka hautapita, yeah.
Oh, mwaka hautapita. Jamani mmesikia eh? Alafu mimi ndio MC kwenye hiyo shughuli. Hata msipanic kabisa. Vanny Boy, maswali mawili tu ya haraka haraka.
Yeah. Yeah?
Sawa sawa.
Sawa.
Chagua moja kati ya mawili. Chochote nitakachokuuliza unachagua moja ama unasema none of the above.
Sawa. Okay.
Alright? So you choose one or none.
Okay.
Kati ya Zari na Hamisa nani?
All of them. Halijakuwepo hilo.
Ngoja, hakuna all of them.
All of them hamna.
Ni either one or none.
One or none.
Chagua mmoja ama
Du. Hapo sijui itakuwaje.
Zari ama Hamisa.
None.
Nani yuko close zaidi na wewe?
Eh?
Nani ambaye ni mshikaji wako zaidi?
Hamna ambaye mshikaji wangu.
Okay. Collabo kati ya Kiba ama Ommy?
Maswali yako magumu sana.
Kati ya Kiba ama Ommy, chagua mmoja. Ama none.
None.
None of the above.
Yeah.
Asante kwa kuja kwenye Mseto.
Asante.